Na maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Kakamega wameanzisha uchunguzi kwa kubaini kisa ambapo mlinzi mmoja wa shule ya wasichana ya St Joseph iliyoko mjini Kakamega alitekwa nyara na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Inasemekana Frank Nelson mwenye umri wa miaka 70 na ni mzaliwa wa wadi ya Kisa Mashariki eneo bunge la Khwisero, ambaye amekuwa mlinzi wa shule ya St Joseph kwa kipindi cha mwezi mmoja, alitekwa nyara mida ya saa 6 usiku wa kuamkia leo na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa polisi kabla ya kutoweka na yeye kwa kutumia gari la kibinafsi ambalo hadi sasa hivi lingali linasakwa na makachero wa DCI. Ni kisa ambacho bado kinafanyiwa uchunguzi na makachero wa DCI. Afisa anayesimamia uchunguzi huo Nebat Marugu akisema wameanzisha uchunguzi kubaini ni akina nani wahusika wa kitendo hicho. Aidha, wakazi wa Kakamega wakiongozwa na mwenyekiti wa wanajua kali Evans Shipondo wamelalamikia utovu wa usalama mjini Kakamega, wakitaka polisi kufanya uchunguzi wa haraka kubaini chanzo cha kutekwa nyara kwa mlinzi huyo.
Security imekuwa mbaya. Kuna baadhi ya watu walishikwa wakawekwa ndani, wametoka tena wamerudi kuanza kufanya vituko. Tunashangaa kama vile watchman atatoweka kwa geti ya shule, washike watchman na waende na yeye na asijulikane mahali alipo. Ni nani ako nyuma ya hiyo maneno? Kindly tunaomba serikali itusaidie, itulinde. Askari mmoja analinda watu 1,000. Kama analinda watu 1,000, so Kakamega hii ni headquarter, maaskari wako wafanye patrol, na kama kuna shida wafanye reshuffle, because maaskari wakizoea mahali tena ni mbaya. Kitu tunashindwa ni kama mtu raia atavaa mavazi ya polisi na awe na pingu na akuje na gari na kwambia uingie ndani, hiyo kitu itashindikana kweli?
Amependekeza walinzi kuruhusiwa kuwa na bunduki kama vile polisi walivyo ili kujilinda na majambazi, akisema kuwa ni vigumu kupambana na wahalifu wakiwa na silaha kama bunduki na wewe huna.
Upande wangu tukae kama Uganda, wapee maaskari silaha, ma watchman silaha, kuliko kupea watchman muhindi na mwenye anakuja kuiba ako na bunduki. Wapee watchman silaha na imlinde na alinde. Na tena sheria mingi hizi zimeleta shida. Utapea hata huyo watchman hiyo silaha pia, akipiga mtu risasi tena atakuwa caution. So ni vyema tu wawapee ile kitu yenye itawasaidia walinde ikuwe salama. But ni vibaya sana, ni huzuni baba ya mtu, mume wa mtu kupotea na ajulikani penye alipo. Kwani hii Kenya tunaenda wapi? Ni ya wachache tu.
Kuhusu suala la serikali ya Kenya kuwapeleka maafisa 1,000 katika taifa la Haiti kudumisha usalama, wakazi hawa wamekashifu hatua hiyo kwa kile wanasema taifa la Kenya linazo changamoto mingi ambapo itakuwa kinaya kuwapeleka maafisa wa usalama nje ya taifa hili.
Tuko na insecurity Kenya, hatujamalizana nayo. Juzi umesikia huku kwa mpaka wa Nandi na Wajaluo wanapigana, hiyo bado ni shida. Tumesikia watu wa kina Al-Shabaab bado wako, hiyo bado ni shida. Sasa kwa nini tena tubebe maaskari tupeleke nje na hapa kwetu kwenyewe bado tuko na shida? Wale wezi wa ng'ombe bado wako, hatujamalizana nao. So tubebe tena maaskari tunawatoa hapa, ati tunawapeleka wapi? Nje. Na sisi wenyewe bado tuko na shida. Tutapigwa tu asubuhi. Because ujuzi hakuna ya kujilinda sisi wenyewe. Na huko nje watu wametrain wako sawa. Tupambane tujilinde, walinde sisi wenye tuko hapa.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.